Brother, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje mzee baba?
Ah, safi.
Au sio?
Eh, fresh.
Wewe hapo wanakufahamu ama unajulikana kama nani bosi wangu?
Najulikana kwa jina la Tito. Tito James, na kazi zangu nazofanya, kazi zangu nafanya kazi za kuuza maji, lakini pia ni mwanamuziki, ila sema nyimbo zangu bado hazijajulikana popote, lakini na mimi nahitaji pia sapoti ili mtu yoyote aweze, kama anaweza kusikia nyimbo zangu, yoyote anaweza kuja kunisapoti pia.
Ah, okay bwana Tito, umesema wewe yeyote atakayesikia nyimbo zako anaweza kuja kukusupport. Unaweza kuimba kweli?
Yep.
Sure.
Na, yes, na nyimbo moja inaitwa Yatima, na nyimbo nyingine inaitwa Chokola, na nyimbo nyingine inaitwa Msitutenge, alafu na nyingine moja inaitwa Kwa Nini Maisha Magumu.
Okay, zote umeandika mwenyewe?
Hizi nyimbo zote zinatoka kwenye kichwa changu, kwa sababu mimi sijui kusoma wala kuandika, sikwenda shule wala nini, lakini nyimbo zangu zote zinatoka kwenye kichwa changu, kwa sababu elimu yangu inatokea kwenye kichwa changu, na nyimbo zangu mimi zote zinatokea kwenye kichwa changu.
Chako mwenyewe.
Sawa?
Sawa, tukirudi kwenye maisha yako, unasema hujui kusoma wala kuandika na hujasoma kwa ujumla, si ndio? Kwa maana hiyo, ilikuwaje mpaka wewe hujasoma?
Ndio.
Labda kitu gani ambacho hutokuja kukisahau kwenye maisha yako? Tazama kamera.
Katika maisha yangu ambayo sitokuja kuyasahau, baada baba alivyofariki, baba alifariki nilikuwa na miaka 7. Mama alifariki nilikuwa na miaka 12. Ina maana mama yangu alipambana na maisha na mimi ili na mimi mwanae niweze kukua. Lakini mama hakuwa na pesa ya kwenda kunisomesha mimi kwamba mwanae na mimi niweze kufanya nini? Nipate elimu. Mwisho wa siku mama naye akaja kufariki. Ina maana nilikosa msaada wowote. Ila na mimi pia nikajiongeza kwamba na mimi pia naweza. Kwa nini nisitumie nguvu zangu na mimi nipate elimu yoyote nayo? Ndio maana sasa hivi nyimbo zangu mimi nyimbo zangu nazoimba, watu wengi wanasema kwamba mimi sijui, kwamba mimi siwezi kuimba, lakini mimi yoyote ameweza kujitokeza kwamba nataka nikupe sapoti, mimi nipo tayari kunipa sapoti. Maana
Samani, turudi hapo hapo kwenye maisha. Mama amefariki, baba amefariki, wewe hauna ndugu wengine ambao labda wangeweza kukuendeleza?
Sawa, ndugu zangu wapo, lakini ndugu zangu kama wapo, wako ndugu kama kivuli tu.
Kwa nini?
Maana ndugu zangu hata nikiwaambia bwana mimi nina kipaji 1 2 3, wao hawawezi kuja kuniendeleza mimi.
Kwa nini?
Wao kazi yao ni kwenda kuuza mali za mzee. Hata juzi kati hapa tumepelekana polisi kwa ajili ya kuuza mali ya mzee. Lakini mimi nikamwambia mimi namuomba Mungu, kama nyinyi mmeuza mali ya mzee, basi na mimi nitapambana ili na mimi nipate haki yangu. Ila mimi ninachopambana, nataka nipambane na kipaji changu ambacho Mungu amenijalia. Maana kipaji changu Mungu kanijalia, na mimi najua kuimba, japo sijui kusoma wala kuandika, lakini nina uwezo wa kutunga nyimbo muda wowote na saa yoyote. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kama mko tayari kuja kunisaidia, nisaidieni kama mdogo wenu, kama ndugu yenu. Mimi nipo tayari popote, nipo tayari kuja kunisaidia. Njoni mnisaidie. Maana mimi ni kweli mimi sijasoma wala sijui kusoma wala kuandika, lakini mimi nyimbo zangu zote ninatoa kwenye kichwa.
Sawa, naona umesisitiza sana, nyimbo zangu zote naandika kwenye kichwa, nyimbo zangu zipo kichwani. Yawezekana pia kuna ndugu jamaa na marafiki ambao wanatusikia hapa wanatamani kuthibitisha hilo. Je, uwezo wa kuimba kweli upo? Lakini kabla hujaimba, unadhani ni shughuli gani nyingine yeyote ambayo unaweza kuifanya mbali na muziki?
Mimi shughuli yote ambayo naweza kuifanya zaidi ya muziki, mimi ni fundi. Mimi ni fundi.
Fundi wa nini?
Mimi natengeneza flavor. Mimi napiga nguzo za fensi. Mimi napiga balusta. Si ndio? Ila kazi yangu nyingine zaidi, kazi yangu nyingine ni muziki.
Muziki.
Yani
Hebu ngoja tukusikie, utatuimbia wimbo gani sasa? Upi ambao unataka uanze hapa kwenye kuuimba?
mimi nyimbo yangu ambayo nitakayoimba nitaimba Chokola
Imbe tuone Chokola tuisikie.
au ngoja niimbe Msitutenge. Maana hiyo ndo nyimbo ambayo imekaa kwenye kichwa changu. Maana hiyo mwenyewe nikiimba pia inanigusa.
Okay.
Sawa.
Twende na Msimtenge.
Msitutenge watu yatima, hatukuomba wazazi wetu wafariki, ili na sisi tupate tabu. Yatima na huzunika, yatima mwenzenu unateseka, yatima mwenzenu nani aliye da baba na mama nao tayari wameshanitenga, ndugu nao tayari wamesema nimezaliwa nje ya ndoa. Yatima mwenzenu unateseka, yatima mwenzenu mimi sina kwa kwenda, kila ninapofika moyo wangu unasononeka, mwenzenu mimi wapi nifike? Msitutenge watu yatima, hatukuomba wazazi wetu wafariki, ili na sisi tupate tabu. Moyo wangu unahuzunika, moyo wangu unateseka, baada ya baba kufariki pamoja na mama, ndugu nao tayari mmeshatutenga, mmesema sisi tumezaliwa nje ya ndoa, hakuna chochote tunachopata. Situtenge watu yatima, hatukuomba wazazi wetu wafariki, ili na sisi tupate tabu.
Okay, kwa hii mbona kama ni maisha yako binafsi sasa?
Hii nyimbo ni maisha yangu binafsi.
Kwani kuna kipindi ndugu alisema ninyi mmezaliwa nje ya ndoa?
Ndiyo, baada ya baba kufariki, maana baba yangu mimi alifanya kujinyonga. Baba yangu mimi alifanya kujinyonga.
Nini? Kwa nini?
Baada ya baba kujinyonga, baba aliondoka na mama. Hapa hapa Korogwe, walienda huko sehemu moja wanaita Vingo huko.
Ni hapa Tanga.
Hapa hapa Tanga. Kufika kule Vingo, baba alitangulia kurudi, akamwambia mama, naomba urudi kabla yangu. Mama akachelewa kurudi. Baada ya mama kuchelewa kurudi, baba alivyorudi alimpiga sana mama. Si unajua nyumba zetu hizi za udongo? Maana hizi nyumba zetu udongo zinakandikwa na haya mafito haya. Baada ya pale mama kuondoka, mama akakandwa na nini? Na ile fito. Baada ya mama kukatwa na fito, mama akapiga kelele, jamani, nimekatwa na panga, nimekatwa na panga. Baada ya pale baba akaona basi mwisho siku naonekana nimefanya nini? Nimeua. Baba alichukua kile kitanda kile cha supatu kile cha telemkatukazi kile. Kweli baba alichomoa kamba pale, akaweka kwenye mti, nyumba yetu ambayo tunaokaa sisi sasa. Akajining'iniza. Kweli baba akafariki. Baada ya baba kufariki pale, mimi kipindi hicho na umri wa si chini ya miaka 8 najielewa. Basi baada ya baba kufariki pale, ndugu zetu walivyokuja pale wakamkuta baba kafariki, wakamchukua mama wakampeleka kituo cha polisi. Kipindi hicho kituo cha polisi kiko hapa Old Korogwe hapa. Alipofika pale wakamfungulia mama mashtaka, bwana umemuua ndugu yetu. Hapo ndugu zetu nao baada ya kufungulia mama mashtaka wakaja wakasemaje? Bwana, sisi hatuwatambui watoto waliozaliwa nini nje ya ndoa, ambao ni mimi na dada yangu. Sawa? Kipindi hicho baba yangu na mama yangu wana eneo hapo hapo juu hapo kwa Samangube. Umeona? Basi mama mimi akanichukua, mbea mwanangu, mimi nitakachokula nitakuwa pamoja na wewe. Basi nikaenda na mama vile vile. Mwisho wa siku mama kaja akafariki, mimi na miaka 16. Sasa lile eneo ambalo limeachwa na mama pale kwa Samangube, mimi nalifuatilia. Umeona? Kulifuatilia lile eneo pale, naambiwa oh, mamako kauza ili eneo. Umeona? Sasa nikamuuliza, je, wewe unadai umeuziwa eneo na mama? Si ndio? Kama unadai umeuziwa na mama, kuna sheria ambazo zinatakiwa zifuatwe.
Na hapo mama ameshafariki.
Mama kaishafariki. Nikamwambia kuna sheria ambayo inatakiwa ifanye nini? Ifuatwe. Je, wakati umeuziwa na mama, kuna mimi mtoto, kama mimi si mtoto, je, nimekuja kuweka saini yangu kwamba mama nimelizika kweli mama kuuza ili eneo? Ni kwamba hakuna. Yeye alichokuja kusema ni kwamba mjomba Mjomba wako ndo kaja kuweka saini kwamba mimi nifanye nini? Nimeuziwa. Nikamwambia, je, mjomba na mimi nani ana haki? Zaidi ya mimi na mjomba nani ana haki? Hakuwa na jibu la kunijibu. Nikamwambia sasa, kama wewe unadai umeuziwa na mama na mama keshafariki, je, nipe saini ambayo mimi mtoto nimekuja kuweka, ambayo nimekuja kudhibitisha wewe kuuziwa na nani? Na mama. Baza kuna kiwanja cha shilingi 25,000 ulikiona wapi?
25,000 kiwanja ameuziwa?
25,000 ulikiona wapi?
Bro, are you serious?
Are you serious brother? Hata sasa hivi ukiamua twende tukakione pale. Hicho kiwanja brother ni kikubwa sana.
Alafu mtu akasema amenunua kwa 25,000.
25,000. Nikamwambia, je, uko tayari mimi kwenda kusimama na wewe kizimbani? Maana mimi ni mtoto. Sawa? Mimi nilienda pale nipanda makatani kama alama. Kila nikipanda makatani mtu anakuja anangoa. Sasa mimi nikaenda nikamfuata nikamwambia, mzee, kuna unanitafuta nini? Nikamwambia bwana mimi nimeuziwa. Umeuziwa na nani? Nikamwambia nimeuziwa na mama yako. Sawa, mimi sikatai. Je, wewe umeuziwa na mama, si ndio? Je, mama alikwambia hana watoto? Alikwambia hana watoto? Anao. Je, kama alikwambia na watoto, je, uliwatafuta watoto wake? Ni kwamba hajatafuta. Nilifika mpaka kituo cha polisi. Nilifika pale nikatoa malalamiko yangu kwa mwenyekiti. Nikatoa malalamiko yangu kwa mwenyekiti wa Kwasemangube. Bwana, mimi ninachotaka nahitaji eneo langu. Ila mwenyekiti wa Kwasemangube kwa sababu yeye naye anapewa pesa na yule jamaa, hayupo tayari kufanya nini?
Kukusikia.
Kunisikiliza. Sawa? Lakini mimi nikasema isiwe kesi. Nitaenda wapi? Kwa mkuu wa wilaya. Niliondoka mimi hapa na dada yangu, tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya wa Korogwe. Kipindi hicho alikuwa mkuu wa wilaya anaitwa Elasto Sima. Tulifika pale na yeye alisikiliza tatizo hili, lakini alishindwa kulifanya nini? Kulitatua. Sawa.
Sasa wewe kama wewe, dada yako yuko wapi kwa sasa?
Dada yangu yupo. Sawa, dada yangu yupo.
Anajishughulisha na nini?
Dada yangu yeye kazi yake anajishughulisha tu na kazi za mgahawa. Si ndio? Dada yangu anajishughulisha na kazi za mgahawa. Lakini mimi ninachoomba ambao wote ambao wanasikiliza, ambao wananitazama, mimi naomba msaada wao kwa sababu pale ninadhulumiwa. Sawa, maana wewe huwezi kuja kusema baba mama kakuuzia bila kuwa 25,000. Kuna kiwanja cha shilingi 25,000. Ulikiona wapi kiwanja cha shilingi 25,000?
Sawa. Keda ni story ambayo kiuhalisia tunaweza kashangaa sana mtu ufanikiwe ama kununua kiwanja kwa 25,000. Of course ni dhuluma ya hali ya juu kabisa. Yawezekana kuna mtu ambaye anaweza akawa ameguswa na hadithi yako by the way, ama na maisha yako kwa ujumla, akawa anatamani kukusaidia. Kama nilivyokuuliza pale awali, je, uko tayari kufanya kazi yoyote kwa mtu yoyote atakayeweza kukusaidia?
Mimi nipo tayari kwa mtu yoyote anaweza kuja kunisaidia mimi, kuja kufanya kazi na mimi, maana mimi sijui kusoma wala kuandika, lakini kipaji changu ni muziki na mimi najua kuimba. Sawa. Lakini mimi ninachoomba, naomba ndugu zangu ambao mnanitazama, naomba support yenu. Japokuwa nimezulumiwa, ndugu zangu wote wananikataa, lakini mimi bado sijajikataa.
Licha ndugu zangu wote kunikataa, mimi bado sijajikataa. Moja kati ya ujumbe mzito sana na wenye maana kubwa mno mno. Nadhani unaweza ukawa unaguswa na story ya ndugu yetu hapa. Kuna namba zinapita hapo chini, unaweza ukatupigia ili tuweze kukutanisha naye ama kwa namna yoyote ambayo unaweza ukamsaidia. Nikirejea kwako, kwanza pole, ni mazito by the way, kutengwa na ndugu si kitu kidogo. Lakini nikirejea hapo hapo, kwa sasa unaishi wapi sasa? Kama ndo hivyo nyumbani mmeshaondolewa, mji umeshauzwa, saa hizi unaishi wapi wewe na dadako?
Mimi kwa sasa, kwa sababu dada yangu ni mtoto wa kike, unajua mtoto wa kike muda wote anaweza kukutana na mwanaume Akaishi naye. Mimi kwa sasa hivi popote ninapofika ndo maisha yangu yalipo. Yaani mimi popote ninapofika ndo maisha yangu yalipo. Sawa. Mimi nina ujuzi. Nasema sasa ndajiendeleza vipi ujuzi wangu bila kipato? Sina. Ndajiendeleza vipi ujuzi wangu? Mimi ni fundi. Si fundi wa kujenga, lakini mimi ni fundi, naweza kutengeneza misalaba, naweza kutengeneza preva, naweza kupiga balusta. Umeona? Je, nitapata wapi mtu ambaye wa kunishika mimi? Maana ndugu wameshanitenga. Leo tu nimefika pale nyumbani, kaka ananifuata ananiambia kuna kiwanja nataka kuuza. Maana kile kiwanja kashauza mpaka kaburi la babake.
Kauza mpaka kaburi la baba.
La babake kauza. Hapo Lwengera hapo kauza mpaka kaburi ya babake. Nikamwambia kaka, umefikia kiwango cha kuuza kaburi ya babako? Akasema ndio. Sasa jana tena ananifuata ananiambia mdogo wangu kuna sehemu nataka niuze. Maana mwanae sijui kakamatwa sijui na nini huko. Anataka ana kesi, anadaiwa milioni sijui mia, anadaiwa sijui 700,000 sijui 800,000, anataka kuuza tena. Nikamwambia kaka, hebu tumia akili. Hivi leo na kesho mimi ni mdogo wako. Leo na kesho mimi nikija kuwa na familia yangu, hivi unafikiria familia yangu mimi nitaipeleka wapi? Leo na kesho nikija kuwa na familia, familia yangu mimi nitaipeleka wapi? Ila yeye alishindwa kunielewa. Tatizo lake yeye ni mlokole, ulokole. Nikamwambia kaka, ulokole unakupeleka vibaya. Mimi kweli nimeokoka. Sawa. Lakini unaangalia unaenda vipi?
Okay, turudi hapo ndugu yangu. Samahani naweza nikaa nakukatisha. Neno la mwisho kabisa ambalo ungependa kwa Watanzania na watu wote wanaokutizama leo hii, una kipi cha kuambia? Msaada gani hasa ambao unaohitaji? Je, upewe mtaji, upewe kazi?
Mimi nawaomba Watanzania kama wapo tayari kunisaidia. Je, kama wapo tayari kunisaidia mimi, wanipe hata kazi yoyote au mtaji wowote, mimi nipo tayari kufanya.
Okay. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Kama alivyoeleza ndugu yetu, hana sehemu yoyote hata ya kuishi, na ndo changamoto iliyopo kwamba popote anapofika ndipo hapo hapo maisha yake yalipo. So nadhani umemsikiliza kwa ukaribu kabisa, na kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa umemuelewa. Kama una namna yoyote ya kumsaidia, tupigie na tucheki hapo chini, nasi tutajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.